Naam, kama nilivyokuambia nimekutana na viongozi waandamizi wa klabu ya Simba kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam. Hawa kama nilivyokujuza tu kwa ufupi, walikuwa na historia kubwa baada ya timu kufungwa magoli 5-1. Pale ndipo ambapo vuguvugu lilipoanzia, na ilivyo vizuri zaidi niko na waandamizi hapa kama ilivyo ada, watajitambulisha wao majina yao, alafu mmoja mmoja nitapenda kusikia kutoka kwao wanaelekea kwenye mtanange mkubwa huu wa watani wa jadi, maneno yao ni yepi? Nianze kushoto kwangu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam. Hali vipi?
Majina yako?
Mimi bana naitwa Ustaz Masudi, ni mwanachama mwandamizi ndani ya Simba Sports Club na pia ni kiongozi wa tawi la Mpira Pesa Magomeni Usalama.
Ndio.
Kwa
Mpira Pesa miongoni mwa tawi kubwa sana.
hiyo ni tawi kubwa katika Simba, matawi yote sawa tu, kwa sababu lengo ni kuisimamia Simba.
Okay.
Hakuna tawi kubwa kumshinda mwenzake, kwa sababu lengo ni moja. Na katika Simba hakuna Simba sana, wote ni Simba.
Aha. Wote ni Simba. Nitarudi kwako. Ona habari yako mzee wangu?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi mzima kabisa.
Ndio. Majina yako?
Mimi bwana naitwa Haruna Ahmad Bracket Nazi.
Okay. Bracket Nazi.
Naam.
Asante sana. Na mzee wangu hapo?
Mimi naitwa Ramadhani Hamisi Don King, mwenyekiti mstaafu matawi ya Simba mkoa wa Dar es Salaam. Ndio nafasi yangu.
Sawa. Bwana nyie, kuna historia mliiweka. Mimi kwenye ukuaji wangu sikuwahi kusikia viongozi wa mashabiki wanatoa muda kwa viongozi kuachia madaraka. Mlifanya hivyo kwa mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa maana ya Murtaza Mangungu pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdalla Muheni maarufu kama Try Again, kuachia timu yenu na kuachia nafasi zao. Hii ilitokana na kile kimuemue cha bakora tano ama kutokana na mambo mnavyoyaona ndani ya Simba mnaona tukiwa na hawa viongozi hatutoboi kwa namna ambavyo timu inaenda?
Kwanza ni kweli mimi mwenyewe ni miongoni mwa hao ambao tuliwapa viongozi wetu kuwa wajitathmini katika yale yaliyotokea. Na ni goli 5, na goli 5 kwetu sisi Simba zilikuwa ni nyingi. Lakini mwisho wa siku unajua walituita, na nyinyi waandishi wa habari wote mnajua, baada ya kuambia vile wao walitusikia, wakatuita, tukakaa chini, tukakutana, tukaambiana mambo mengi sana ya ndani ya klabu ambayo hata mengine hatuwezi kuyazungumza hapa. Lakini mwisho wa siku kuna mambo tulikubaliana na tukaelekezana yafanywe kazi, na sasa yanafanywa kazi. Lakini kuna mengine ambayo yakawa kwenye kamati ya mashauriano ambayo imeundwa. Nafikiri nyinyi watu wote mnajua kabisa kuwa kuna bodi ambayo mwekezaji aliiunda, inaitwa bodi ya ushauri ya Simba Sports Club.
Ndio.
Wale magwiji wote wa Friends of Simba mnawajua nyinyi, wamo humo. Viongozi waandamizi wenye mafanikio makubwa kama kina Mzee Dalali walichukua ubingwa bila kufungwa wamo humo. Kina Mwina Sefu Kaduguda wajiita Simba wa Yuda wamo humo, na kadhalika, wako wanasheria kina Kalua wamo humo. Kwa hiyo yale yote ambayo tulikuwa tumeyachakata sisi, ikaonekana kuna vikao, wakae, wachakate, washauriane ili Simba iweze kwenda, kuliko ni lile la kufukuzana afu mwisho wa siku mnamweka nani? Mnamweka nani, maswali nayo yanakuwa mengi na mnamweka. Alafu mwisho wa siku kila mtu kakasirika. Sisi ndio sababu kubwa ikatufanya turudi nyuma. Kumbe kuna chombo cha ushauri, yale yetu tuliokuwa nayo tukawapa wale, wakakae washauriane, wayatengeneze, twende. Na hivi ninavyokuambia hapa, umetukuta sisi tumekaa hapa tunajadili masuala ya tarehe 20 tunafanya fanyaje.
Dhidi ya mtani wako.
Sasa hiyo ndo kila kitu, kwa sababu siku hata serikali haifanyi shughuli zake, tunaangalia hiyo mechi. Kwa hiyo katika haya ambayo tunajadiliana, lakini kuna mengine vile vile tumewapa wajumbe wa bodi ya ushauri wayapeleke, kwa sababu leo inakutana bodi ya ushauri ya Simba Sports Club na bodi ya Simba, bodi ya ushauri ya Simba Sports Club iliyoundwa na mwekezaji, wanakutana na bodi ya Simba Sports Club chini ya Try Again, mwenyekiti wa bodi, na wajumbe wote wanakutana katika mashauriano. Na sisi hapo tunapotuona hapa kuna mengi ambayo tunayaona yakifanyiwa kazi na yakasimamiwa, tija inaweza ikapatikana, ikiwepo umoja, sehemu zenye migogoro, ule mgogoro ushughulishwe kwa namna gani, kuna makovu ya uchaguzi, wale watu waliogombana,
Unakiri kwamba Simba kuna mgogoro?
Kuna makovu, hakuna sehemu kuzokuwa na mgogoro. Sio ile wewe umeona hata Makonda alivyopewa nafasi ile mama akukuta mgogoro.
Aliukuta
Sasa kama serikali na vifaru na mgogoro, sisi ambao tuna hata mgambo inakuwaje?
mgogoro lazima.
Migogoro ipo, lakini migogoro inamalizwa na nani? Kuna vyombo vyetu, kuna washauri wetu, na sisi wenyewe ndio tumekaa hapa tunabadilishana mbinu za namna gani yale mapungufu tuyafanyie kazi huyu mtani, tukalipe kisasi chetu tarehe 20.
Lakini watu wanasema Simba inawezekana nguvu hii kubwa mnaiweka kwa sababu tu ya kwenda kumkomesha mtani, lakini mmeshatoka kwenye malengo yenu mengi. Hii inawaweka kwenye hali gani? Mkimfunga mtani mtafurahia ama Itakuwa ndio kipozo cha yale yote ambayo mmeyakosa.
Malengo namba moja toka klabu ianzishwe ni kumdhibiti mtani na kumfunga. Hiyo ndio malengo namba moja kwetu sisi. Alafu mambo mengine yote yanafuata. Na ndio maana Hayo yanafuata.
Mambo ya ubingwa hayo baadaye.
Kwa hiyo sasa sisi kipaumbele chetu namba mbili, namba moja tarehe 20. Wale waliokata tamaa miongoni mwetu lazima tuwatie moyo wasikate tamaa. Kwa sababu kama Simba ishafikua na hali mbaya sana ya kutaka kushuka daraja.
Ndio.
Lakini wale waliokuwepo zama hizo, mimi nilikuwa bado mdogo mdogo. Lakini wapo hapa pembeni hapa walikuwepo. Hawakukata tamaa. Yanga kachukua bakula mbili. Simba kushuka daraja na Yanga ubingwa kaukosa, unasemaje? Je, watu wenye kata tamaa kama wanavyoambiana leo, tusende uwanjani, watajua wao wenyewe. Maana yake unataka kutoa upenyo ili Yanga afanye anataka kuyafanya. Sisi tuko tunajadiliana hapa, kuna maneno tunasikia wanachama wenzetu wa Simba wasema tusende uwanjani, haina haja ya kwenda. Sisi tunasema tunarudishaje waende uwanjani? Tunasema hapa tunafanya fanyaje tuipiganie klabu yetu kwa nguvu moja, ili huyo topolo huyo asitufike sisi akatakuta tumekimbia nyumba akaanza kujipakulia chakula mwenyewe anapotaka na kingine akamwaga chini. Hiyo haiwezekani. Na haijawahi kutokea katika Simba. Hatujawahi kuikuta Simba imesusiwa na wanachama wake kwa sababu moja ama nyingine. Haijawahi. Sijui huko nyuma, lakini hata sisi wazee tuliwakuta wakutupa historia hiyo. Hata kama tuna matatizo gani, swala la Simba na Yanga lazima tuungane, tupambane, tumkabili Yanga. Na ndio maana unakuta hata zile goli sita zilizopigwa zile hajawahi kuzilipa. Hata Manji alikuja akasema atazilipa, aliweza kulipa?
Hakulipa.
Sasa Simba ile ya Manji na Simba hii ipi ilikuwa na njaa?
Ile ilikuwa ina njaa.
Sasa hakulipa kwa sababu gani? Wanachama tulikuwa tunashikamana juu ya matatizo yetu. Mimi hapa nishakwenda mpaka bungeni, Aden Rage aondoke kwenye uongozi wake. Nilipeleka wanachama niliongoza mpaka bungeni. Aden Rage akongoka. Nikaingiza mkutano Starlight, Aden Rage aondoke. Aden Rage akongoka akasema kikao cha harusi. Lakini bado alipokuja Yanga tukaweka mambo yote pembeni, tukashughulikia swala la Yanga. Katupiga tatu, nikarudi 3-3. Kwa hiyo nasema wana Simba wenzangu nakukumbusheni. Sasa hivi tuungane, tuache hii masuala mashujaa. Mashujaa katufunga. Katufunga mashujaa hapa Dar es Salaam. Tena kaifunga ile Simba ambayo ilikuwa inapongezwa nchi nzima inaimbwa. Katufunga goli 2-1 katutoa dakika 90. Tena ile mashujaa ilikuwa daraja la pili si la tatu katutoa.
Ndio.
Lakini si hivyo tu, katutoa Gililozi kwa penalti, timu ya daraja la 4 wametutoa. Sawa. Sasa leo katutoa mashujaa, tuseme tu mashujaa katuweza kwa sababu kila shetani na mbuyu wake kama Yanga na EF vile. Sasa sio sababu sasa ya kutoka katika mchezo, wengine wataka kuisusa klabu, wengine wataka kufanya fanya vipi. Nasema nyinyi wote turudi, tuungane, tupambane.
Kwa mmeshajua kilichowafilisha kwenye mechi ya kwanza.
Mechi ya kwanza ile ya 5-1.
5-1.
Tushajua kina tuseme hapa.
Hamwezi kusema.
Na ndio maana katika kikao cha mashauriano, bodi ya mashauriano ya Simba Sports Club, hivi ninavyozungumza na wewe iko na bodi ya Simba Sports Club. Wanachakata hayo na kuna mengi tumewambia ya kufanya ya sasa na baadaye. Kwa hatuwezi kuyazungumza hapa. Na hata wao wataishia tu kusema tumekutana, lakini hawawezi kuzungumza yale ambayo yalisababisha kwa sababu adui yako hawezi kumpa silaha.
Haya bwana, huyo ni Ostadh Masudi. Niungane na mzee wangu mwingine hapa naye pia atupe nondo. Bwana, Ostadh Masudi amesema kipaumbele cha kwanza kwa Simba ni kumfunga kwanza mtani wake, afu hayo mambo mengine yatafuata. Kipaumbele hiki hakijapitwa na wakati kweli?
Hapana, hakijapitwa na wakati ndugu yangu. Mimi nazungumzia hakijapitwa na wakati kwa sababu ndio kinaendelezwa kwamba toka mwaka 1955 imeanzishwa Yanga, 56 imeanzishwa Simba. Lakini katika kuanzishwa kwa uadui wetu ni mkubwa ndani ya dakika 90, ambao kila mtu anapambana anavyoweza hakikisha kwamba amempiga mwenzake ndani ya dakika 90 ili apate kufurahi. Haya masuala mengine yote yanakuja baadaye, lakini kwanza Yanga, kwa sababu Yanga ndio adui namba moja.
Hata mkose makombe yote, lakini mkimpiga
sisi tutajisikia raha tukimpiga Yanga, hata kwa sababu hata wao walikosa makombe miaka 4, lakini wakifikia hatua kutufunga sema mchukueni kombe, sisi tumeshakufungeni. Hiyo ndio starehe yetu.
Hiyo ndio starehe.
Ndio starehe. Kwa hiyo sisi tunachosema kwa tumekutana hapa kama alivyozungumza mzungumzaji wa mwanzo kwamba lengo na madhumuni kuweka mikakati, kuweka ujasiri, kuweka uimara ili tarehe 20 tuhakikishe kwamba tunapata pointi 3. Narudia tena kama alivyozungumza mwenzangu kwamba huwezi ukamsusia shamba nguruwe. Ni makosa mazito. Si mmeelewa? Simba sio ya mtu mmoja. Simba ni ya watu wote. Na wala hajalazimishwa mtu kwamba wewe njoo Simba, hapana. Umekuja Simba kwa mapenzi yako, kwa utashi wako. Kwa ule utashi wako wa kuleta Simba lazima uonyeshe, upambane kwamba kuisaidia Simba Sports Club. Si umeelewa?
Nimekuelewa.
Lengo na madhumuni kuiongoza Simba iende mbele. Hasira zote zikae pembeni. Hakuna timu duniani isiyofungwa. Hakuna. Ulimwenguni kwamba timu hii toka ilipoanza kucheza inacheza mpira inashinda tu, hakuna. Itafungwa, itadraw, itashinda. Ndio matokeo ya mpira.
Si umeelewa?
Nimekuelewa.
Hayo ndio matokeo ya mpira. Sasa kufungwa na Simba katika na Yanga na sio mwisho.
Na Yanga.
Au kufungwa Simba na hawa nini jamaa wa Mashujaa sio sababu, kwa sababu kama alivyozungumza zetu Mashujaa shatufunga.
Mashujaa hao.
Sio Mashujaa tu, timu daraja nne shatufunga. Lakini tunachozungumzia tarehe 20 tunapambana vipi kwamba kuhakikisha tunapata pointi 3. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ningeomba wanachama wa Simba, wakereketo wa Simba, wakurukutwa wa Simba, wapenzi wa Simba, tuachane na dhana ya kusema kwamba sisi ndio hatuendi mpirani.
Okay.
Unamsusia nani? Hii ni Simba yako. Leo mtoto akikuuzi huwezi ukamkata mkono, utamkanya, atakaa sawa sawa, safari inaendelea.
Ndio.
Kwa hiyo kama wewe mwana Simba kweli halisi, huwezi ukazungumzia habari ya kusema kususia Simba, huwezi. Utapambana kuhakikisha Simba iko vizuri. Na hawa viongozi ni binadamu, kama wana mapungufu yao, kuna sehemu za kukaa kuyazungumzia mapungufu yao. So lakini washajaribu kufanya ikashindikana.
Wanawasikiliza? Nyinyi mshajaribu kuwafuata?
Ndio maana akakwambia bwana, tulitaka kuwafukuza, wakatuita, tukakaa nao, tukasikiza mawazo yao, tukaona haya mawazo yana msingi, tukaachana hizo habari ili tusonge mbele. Na ndio maana sio kwamba hili bara ambayo hayo yote tumeelekeza wameyafanya. Hii kamati ya ushauri ipo kama ulivyozoea bwana, na leo inakutana, si bwana, anakutana wazee, si bwana. Hii ndio ni misingi tulikuwa tunataka sisi kwamba Simba tuwe wamoja, na kama kuna sehemu kuna mpasuko twende tukarekebishe, tuwe mstari mmoja ili kuipambania Simba Sports Club.
Niliwahi kumsikia Mwina Kaduguda akasema yeye ameacha kwenda uwanjani kuangalia mechi za Simba na Yanga muda baada ya kuona mambo hayaendi sawa, viongozi wa zamani hamshirikishwi, waandamizi kwenye Simba hamshirikishwi. Safari hii mtaenda uwanjani kwa sababu inawezekana mkawa mnatamani hicho kitu, lakini bado mkawa mioneni mwenu kuna vitu vipo mnaona kabisa hivi haviko sawa, na mnajua kabisa labda hivi tukivizungumza havifanyiwi kazi.
Mwina Kaduguda ni ndugu yangu, naweza kusema kijana wangu, sababu kiumri anipati.
Ndio.
Mwina Kaduguda kijana wangu, tumempokea wenyewe Simba, si umeelewa? Kwa hiyo hakuna mwanadamu asiye na mapungufu, lakini kiongozi bora si yule anayekurupuka kwenda kwenye vyombo vya habari, kwa sababu yule ameshakuwa katibu wa Simba Sports Club, yule ameshakuwa kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba, yule kashakuwa katibu wa FAT, wakati sasa hivi inaitwa TFF. Kwa hiyo ni mtu mwenye busara, mwenye hekima, mwenye upeo. Ilikuwa si swala la kurupuka kwenda katika vyombo vya habari, kwa sababu yeye yuko ndo miongoni katika viongozi wa katika wajumbe wa bodi, na yeye yumo, waliochaguliwa na yeye yumo.
Waliochaguliwa
Wao katika vikao vya bodi wanakutana. Kwa nini asikae katika bodi akazungumza bwana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne, hauko sawa sawa? Mpaka leo anakwenda katika vyombo vya habari anakurupuka, anaongea, anamwambia nani? Si umeelewa? Sasa ule ni udhaifu.
hamkupendezwa na lile.
Hatukupendezwa. Ule ni udhaifu. Lakini wanasema ndio mwanadamu. Hakuna mwanadamu ambaye amekamilika. Aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini kila mwanadamu ana mapungufu yake. Tumchukulie kama moja mapungufu yake. Lakini tunachotaka sisi kwamba tusonge na Simba yetu, tushikamane, tukubaliane, pale papa na kasoro tuzikosoe, tuzirekebishe, tusonge mbele.
KM Online TV.